Na mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama kawaida bana, sisi ni kusogezea matukio mbalimbali yanayotrendi sana mtaani. Leo tumemtembelea dada yetu Latifa baada ya misukosuko mingi aliyopitia. Leo tumekuja kupigana story mbili tatu, tujue nini kinachoendelea katika familia yake. Dada, habari ya saizi?
Salama tu, sijui nyie.
Sisi tuko poa kabisa. Unaendeleaje?
Mzima kama hivi unavyoniona. Matatizo leo mpaka nimeona niavalie nguo nyeusi, maana nimechoka.
Umesahau kitambaa.
Kitambaa nilikuwa nimekifua, nilikuwa nimevaa toka jana, sema kimechafuka, nimeona nikiweke pembeni ndo nimevaa cha rangi rangi.
Kwema, lakini
Kwema.
mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu hivyo hivyo kama ninavyokuambia.
Watazamaji wanataka kujua maisha ya Latifa yako vipi saizi.
Maisha yangu ni yapi tena ndugu yangu zaidi ya hayo hayo ya matatizo kila kukicha? Latifa mimi nina nini mimi zaidi ya matatizo?
Nasikia neema imeshuka bana, neema imeshuka, mama mkwe ameshusha mihela,
Mihela yake mimi hanisaidii chochote, hiyo mihela yake ya kwake yeye inamsaidia yeye mwenyewe na maisha yake.
kwamba msimamo wako bado uko pale pale.
Yaani mimi kwanza kwa kifupi, kama labda tu labda hamjanielewa. Yaani kitu kinachoitwa hela ya mizimu nilishaapia kwamba sihitaji wala sitaki. Ufrimasoni wake kama aliufanya kwa ajili ya apate hizo hela ili na mimi aje anigaie tuwe shirika moja, kwa kweli hilo kanikosa. Yeye afanye tu mambo yake ya msingi, mihela yake ale mwenyewe, ikimtokea puani mtokee peke yake. Mimi sitaki na wala sitaki kuhusiana na hizo hela zake.
Sawa bana, sisi tunao msimamo wako uko pale pale. Dada Latifa, mwanao anaendeleaje? Kabla ya kufika mbali kabisa, nataka tujue taarifa ya mwanao,
Taarifa ya mwanangu mimi sasa hivi anaendelea vizuri kidogo. So hana hali mbaya, ila kuna hapa katikati wakati mimi nilivyoletewa yule mtoto alikuja, alikuwa kwa kweli hana hali nzuri ya kihivyo. Na hata siku zile mlivyopita mlivyoniuliza nikamwambia bwana mwanangu kaletwa, lakini kuna kinga fulani hivi ambazo natakiwa nimfanyie ili mradi awe katika mazingira ya sawa. Basi akaja na niliu Mama Salama. Alipofika Mama Salama, Mama Salama akaniambia bwana, huyu mtoto kweli nilivyomwangalia kuna kinga anazohitajika kupewa. Kwa hiyo kuna dawa fulani hivi alinipa, nikawa nimemkogesha kidogo, kachangamka changamka sasa hivi.
kwamba hali ya mtoto ilibadilika ghafla au vipi? Kwa sababu mara mwisho ulituambia kwamba kidogo anaendelea vizuri, tena mtoto hayuko vizuri. Vipi, hali ilibadilika ghafla?
Yaani kwa kweli siku zile labda tulivyoonana mtoto wangu alikuwa mzima kabisa, ila kesho yake tulivyoamka mtoto yani akawa kama ni mtu ambaye anaona maruerue, akikaa anaongea hivi, nikaona simuelewi. Na nilivyompa hii taarifa Mama Salama, Mama Salama ndo akaniambia subiri hapo hapo kuna dawa ambayo natakiwa nimpe, ila si ndo hela nilikuwa sina. Akaniambia mimi nitakusaidia tu kidogo kwa sababu hichi nilichokuwa nacho ina maana ni yangu hii. Yaani ukitaka kwako mwenyewe ili mradi mtoto apone apate unafuu unatakiwa uinunue. Kwa hiyo mimi ile alonipa ndio nikamsafishia safishia, sasa hivi kidogo nafuu, ila tatizo bado sio kwamba limeisha, natakiwa nipate hela ninunue dawa yangu mimi mwenyewe.
Sasa vipi saizi ana uwezo wa kucheza na wenzake au ndo kujitenga kabisa?
Kucheza na wenzake anacheza. Kwa sababu niko mazingira haya hapa nyumbani kwangu, kwa hiyo nimemwacha anacheza. Ina maana namwangalia. Kama angekuwa anaenda kucheza mazingira ya pembeni na hapo, kwa kweli ndio hicho tunachotakiwa, ile kinga kwa ajili hata akiamua kwenda kucheza huko wapi wasimfuate, wasimshike, wasimfanye nini hao watu wachawi. Lakini kwa sasa hivi ile dawa sijaipata bado. Kwa kama sijaipata lazima nimwangalie kwa ukaribu zaidi kwa hapa hapa.
Ufahamu wake umerudi kabisa au ni ile unasikia channel inakamata inagoma inakamata inagoma? Vipi ufahamu wake saizi uko vizuri kabisa?
Ufahamu wake ni mzuri kabisa, ni mzima, kwa sababu mtoto si unamuona wewe mwenyewe mzazi. Yaani jinsi nilivyomuogesha ile dawa siku zile kidogo ana unafuu, yani hana ule ubaya kusema kwamba labda anaongea vitu vya ajabu au kaa hivi. Anacheza tu vizuri na wenzie.
Na kwa sasa inatakiwa mumpelekee wapi, au ni dawa tu zinaletwa nyumbani na mnamsaidia? Yaani namaanisha sehemu ambayo mtampeleka akatibiwe zaidi.
Sehemu ya kusema tutampeleka atibiwe zaidi, yani Mama Salama ndo gwiji. Yaani nikisema gwiji nadhani umenielewa. Gwiji la magwiji ni Mama Salama.
Yaani mimi hapa ninayemtegemea ni Mama Salama peke yake. Kwamba Mama Salama ameshaniambia kwamba mimi nitafute hela. Nikishatafuta hela yeye ataenda kunichukulia yeye hiyo dawa, anajua zilipo. Kwa hiyo dawa Mama Salama akija nayo atanipa masharti yake nifanyeje, mtoto akae vizuri na mimi mwenyewe niweze kuendelea na biashara zangu ili nitafute riziki.
Ah, aisee, hatari kweli kweli. Dada Latifa, tunafahamu kuwa wewe ni mke wa mtu. Tena mlifunga ndoa kabisa, ndoa ya halali ambayo inajulikana kisheria. Vipi mmeo saizi anaendeleaje?
Yaani unaponiuliza habari za Hasani, yaani unakuwa unanirudisha tena nyuma.
Ndio maana nimekuuliza kwa makusudi.
Unanichosha. Yaani unanichosha kwa sababu gani? Mimi Hasani nilishasema kwamba mimi taarifa za Hasani sina na wala sizihitaji. Yaani kuhusiana na Hasani niacheni jamani, hebu nifanye maisha yangu mimi ambayo sasa hivi nipo nayo. Kwanza nina wakati mzito sana kuhusiana na mwanangu. Nirekebishe swala la mwanangu kwanza, tukae sawa, ndio huyo Hasani labda mje mniulize huko baadaye. Ila kwa sasa hivi Hasani mimi sina yaani uhusiano naye wa aina yoyote, na hiyo ndoa mnaisema nyinyi mimi kwangu ishakufa muda tu. Simtaki na wala simuhitaji.
Ah, aisee. Dada Latifa, tunafahamu kuwa haumtaki na wala haumuhitaji tena mme wako, lakini kuna zile taarifa za hapa na pale zinapita. Nafahamu, wanafahamu kuwa huyu mke wa fulani, mke wa fulani, mke wa fulani. Kwa hiyo hata unapopita habari zinaenea. Vipi sasa Hasani, yeye wanamsemeaje katika jamii unayoishi wewe?
Hao wanaosema hivyo mimi nataka nikwambie tu kitu kimoja. Hao wenye kusambaza hizo taarifa wao waache tu wasambaze. Kwa sababu yalonikuta nadhani hata wao pia wenyewe wanayafahamu. Sio kama wanafahamu, ila kama wanajizima data wao waendelee kujizima data hivyo hivyo. Ila mimi ninachokisemea kwa Hasani, mimi hamna mtu yoyote atakayenishawishi wala kuniambia neno la aina yoyote kwamba mimi nirudiane na Hasani. Mateso niliyopitia nadhani wanayafahamu, ila kama wanajizima data waache wajizime. Mimi simtaki Hasani, nimechoka jamani, niacheni hebu na maisha yangu. Mbona kila siku nyie mnapenda kunifuatilia?
Basi sawa, sisi tunaachana hizo habari, lakini labda nikuulize swali. Unafahamu kuwa unapoishi na jirani yako kuna muda unasema hivi jirani yangu saizi yupo wapi? Yaani unakuwa kuna taarifa fulani utakuwa nazo kwamba jirani amesafiri, jirani yupo, jirani anafanya kazi fulani. Tuashumu Hasani ni jirani yako. Wewe ni ndugu wa Hasani tu, utabaki kuwa ndugu wa Hasani. Wewe unavyoishi saizi Hasani atakuwa wapi?
Jamani sijui hivi jamani, hamnielewi, sijui. Yaani sijui kabisa Hasani yupo wapi. Mimi nilivyoletewa mwanangu siku zile sijataka kuulizia habari za Hasani. Sijui Hasani yukafa, hilo joka labda kumtapika. Sijui Hasani ulitapikwa, mimi sijui jamani, hebu niacheni, mimi sijui habari za Hasani.
E bana mtazamaji, huyo ni mke wa Hasani bana. Hasani ambaye alimezwa na joka kwa ajili ya haya mambo ya kutafuta mali, lakini mwisho wa siku unaona kabisa amekataa kata kata. Tumetumia nguvu nyingi sana kumlazimisha aweze kunani, lakini amekataa. Anyway, sisi hatuna ushauri wa ziada, labda ninyi ndio mnaweza mkamshauri dada Latifa. Sasa dada yetu, sisi tunataka tuondoke, lakini kuna vitu fani fani hivi watazamaji wanataka kujua. Saizi unafanya kazi vizuri kabisa?
Kazi zangu mimi nafanya ndio hivyo biashara vangu vya kuokota huku na kule, maana sasa hivi imefikia hadi nauza mboga za majani. Anatembeza beseni langu asubuhi narudi hivyo. Sasa imefikia sasa hizi siku mbili hizi kwa ajili ya mtoto. Na inabidi nibebe beseni nimbebe na mtoto. Sasa siku mbili hizi hata kuamsha sijaamsha kwenda kuuza hizo mboga. Kwa sababu mazingira ya mtoto sijaweka bado sawa kuhusiana na mambo ya hela. Nasubiri nipate hela. Kuna ndugu yangu ambaye yuko huko Morogoro, nilimuomba kama anaweza kunisaidia nisaidie hiyo hela ili mradi niweze kulirekebisha hili jambo la dawa. Nikishalikamilisha mimi niweze kwenda kuendelea na biashara vangu ili nipate angalau kula, kwa sababu sasa hivi nimeshakuwa ni mwenyewe na nimeshaamua bora niishi mwenyewe na mwanangu. Kuhusiana na mume tena basi.
Legeza moyo dada Latifa bana, walikuahidi utapata pesa, lakini kiburi chako kinazidi kukuponza. Sisi tunaweza tukasema legeza moyo, angalau uchukue pesa usafishe moyo, upoze machungu uliopitia.
Siwezi kuchukua hela za kichawi jamani. Yaani hela za kishirikina mimi basi sitaki jamani. Mbona mnalazimisha mwenzenu au na nyie mnaniamba au na nyie labda mna mahusiano na wewe mama Hasani? Mnataka kunipeleka sehemu ambayo sio. Sitaki hela jamani za kichawi, hela za kifrimason mimi sitaki. Mbona mnanifanyia hivyo jamani kaka zangu? Sitaki jamani, msinikwaze.
E bana, dada yetu ana msimamo lakini ana njaa kweli yani. Sasa dada Latifa, baada ya wewe kukabidhiwa mtoto na mpaka leo upo na mwanao, Umewasiliana na mama mkwe wako labda na lolote analotaka kukuambia, au ndio hivyo nimeamua kuchukiana, kununiana, hamna taarifa yoyote wala salamu yoyote mpaka hivi sasa?
Yaani kuhusiana na huyo mama mkwe wangu, maneno anayoongea kwa watu na ujumbe anaotuma yeye, anakazana kwamba mimi nikubaliane na swala lake la hela. Nimeshalikataa mimi, sihitaji hela ya mtu. Kwa hiyo kama sihitaji hela ya mtu mimi asinifuatilie, aniache na maisha yangu. Yeye hela zake akae chini azitumie peke yake, kama anatumia na mwanae, anatumia na hayo majini yake, atajijua mwenyewe. Sihitaji.
E bana mtazamaji, huyo ni dada Latifa, dada ambaye kidogo kwa muda alipitia machungu, mahangaiko, mateso ya hapa na pale. Nadhani mnamfahamu dada Latifa. Kuna watazamaji wanakutazama mpaka hivi sasa, neno moja kwao.
Mimi maneno ninayotaka kuwaambia, wakikaa huko kama watakuwa wananiangalia, waniangalie tu ili wanipe ushauri mbalimbali, kwa sababu hata mimi sasa hivi naishi kwa ajili ya ushauri wao. Yaani wanavyonifariji mimi ndio jinsi ninavyojisikia vizuri. Hela za kifrimason mimi sitaki jamani, nazikataa mpaka naongea huku, sitaki. Jamani, mkikaa hata huko mkiwa mnamwangalia labda uwe Mama Hasani siku labda kahojiwa na vyombo vya habari, mwambieni kwamba atumie hela zake peke yake, hangaike nazo mwenyewe. Mimi sihitaji hela ya mtu. Na hela hizi ni mbaya jamani, hata nyie na wasii. Yeyote labda ambaye amekumbwa na msala kama huu unaonikuta mimi, kama amekumbwa na huu msala ambao umenikuta mimi, aachane na hizo hela. Hela hizo sio nzuri, mwisho wake mbaya, mwanzo wake mzuri ila mwisho mbaya.
Na mtazamaji, hayo ni maneno ya dada yetu Latifa. Endelea kufuatilia chaneli yetu, tutakujuza bana. Sisi ni familia moja, panapo majaliwa. Asante.